Ilikuwa ni mwaka 1978 washikaji wawili kutokea nchini Italia, ambapo mmoja anafahamika kama Adriano Goldschmidt ambaye anatokea huko Italia, pamoja na rafiki yake pia ambaye kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Renzo Rosso ambaye alizaliwa Septemba 15 mwaka 1995, mwenye takribani utajiri wa dola bilioni 3.6 za Kimarekani. Walikaa wakajipanga, wakaona kwa nini wasiweze kuanzisha kampuni ya fashion ambayo inafahamika, wakaipa jina la Diesel, na walianzisha mwaka 1978 mpaka this time around ni kampuni ambayo ina takriban miaka 44 ikiwa imeanzishwa huko Morvena katika eneo ambalo inafahamika kama Morvena linalopatikana huko Italy. Kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2018 inaonekana eneo la Morvena la takriban wakazi 2543 likiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 7.44. Walikuja na kampuni kama ambavyo nimekuwa nikusogeza na kampuni nyingi za fashion. Mfano ukiangalia kampuni kama Dolce and Gabbana zimeoriginate Italy, lakini ukiangalia kampuni kama Versace zimeoriginate Italy, kampuni kama Gucci zimeoriginate Italy. Kwa hiyo Italy imekuwa ni moja kati ya nchi ambazo zimekuwa zinaongoza kwa kutoa brand kubwa, na brand hizo zimekuwa zikifanya vizuri kimataifa. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kampuni ya Diesel mpaka this time around ni kampuni moja kali ambayo imekuwa ikiuza mavazi most especially boxer za kiume. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around Diesel pia ni moja kati ya kampuni ambayo ina takriban kipato cha euro bilioni 2.9 kwa mwaka, na hiyo ni detail ambayo ilitolewa mara mwisho mwaka 2015. Unaweza kuona the way ambavyo Diesel ni moja kati ya kampuni moja kubwa. Sasa this time around kuna story ambayo inahusiana na mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama IBRAH TZ, moja kati ya vijana ambao wako signed chini ya record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo ilianzishwa na msanii kutoka hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi akipenda kumuita Jeshi Balesa na majina mengi kibao. This time around kunayo story kubwa ambayo inahusiana na mtu mzima Rajabu Abdulkaal pamoja na Saini E au kijana ambaye yuko signed chini ya record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Ibrahim Nampunga ambaye anahusiana na kuweza kusign deal kali ambalo linahusiana na kuweza kutangaza boxer. Last time tumepata tetesi za Harmonize kuwa amesaini mkataba na kampuni kubwa ambayo inafahamika kama Eska, lakini pia kusaini mkataba pamoja na kampuni ya Dolce and Gabbana. So let us wait and see ni kile ambacho kita happen, lakini kwa upande wa IBRAH zipo tetesi pia za kuweza kusaini na Diesel. Nataka nikusogeze na deal zima the ambavyo limeweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiondoka zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukikusogeza nao kupitia hapa hapa Elly Media. Kikubwa ambacho nategemea mwishoni mwa video utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, itakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. As I told you before kwamba IBRAH ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa, na kama kweli atakuwa amepata endorsement deal ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kumfanya yeye aweze kukaa kwenye ile peak ambayo alikuwepo toka asainiwe chini ya label ya KMW ya mtu mzima Rajabu Abdulkarim, nazungumzia Konde Music Worldwide. Mpaka this time around amekuwa akifanya mambo makubwa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo tunategemea kama kweli atakuwa amesaini deal hili, hii itakuwa ni nafasi nzuri na huenda hii ikazidi kumwandalia mazingira mazuri ya IBRAH kuweza kufanya vizuri kimataifa. Na mpaka this time around kuna vitu vingi ambavyo vina happen kwa upande wa mtu mzima Ibrahim Nampunga, lakini kikubwa ambacho bidi kifahamu ni kwamba wameweza kuachia category BASATA za watu ambao wanawania tuzo, na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba IBRAH naye ni mmoja kati ya wasanii ambao hawapo kwenye kategori hizo. Kwa watu wengi wanajiuliza ni kigezo gani ambacho kimetumika mpaka mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama IBRAH all the way from Konde Music Worldwide kwamba ni kitu gani ambacho kimemfanyia mpaka asiweze kuhappen kwenye tuzo hizo, lakini hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kusubiri mpaka tuone kwamba itakuwa vipi, alafu watu wakipewa nafasi ya kupiga kura tutajua ni kitu gani ambacho kina happen, watu wataweza kujua zipi mbichi zipi mbivu pale ambapo itakuwa imewekwa wazi tayari. Kikubwa ambacho ukifahamu ni kwamba IBRAH ni hitmaker wa ngoma ya Jipinde, moja kati ya bonge la video ambalo aliwahi kulitengeneza, lakini pia na audio ya Jipinde ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya poa, huku akiwa anamtupia mwanadada ambaye kwa mujibu wake anasema Harmonize alimkuta klabu huko Kahama, lakini akamchukua akamleta Dar es Salaam, akaanza kufanya kazi ya video vixen, ambapo tayari kishaonekana kwenye video kadhaa ikiwemo video ya Magda Kiwe Remix, lakini pia ameonekana kwenye video ya Serious Love, lakini pia ameonekana ya mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi tukimfahamu kama Harmonize Teacher na majina mengi kibao, lakini pia alionekana kwenye video ya mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama IBRAH TZ ambaye amezaliwa mwaka 1998 kule Mtwara. Sasa mpaka anazama mitamboni, video ya Jipinde ya mtu mzima Ibrahim na Mpunga ina takriban miezi 7, lakini watazamaji zaidi ya milioni 4,500,000 wameweza kuitazama video hiyo kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Ibrahim na Mpunga, huku likes zaidi ya 58,000 zikiwa zimeidondokea ngoma hiyo na imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima IBRAH ambayo ina zaidi ya subscribers 458,000 na comments zaidi ya 10,000 pia zimeweza kuhusika kuidondokea ngoma hiyo ambayo Ibrahim aliachia kia chini ya lebo ya KMW ya mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi wakipenda kumuita Jeshi Balesa na majina mengi kibao. And in case you don't know, ngoma ya Balesa ya mtu mzima Harmonize this time around ni kati ya ngoma ambazo zinazidi kukimbiza. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube, lakini pia wakazi zaidi ya milioni 2,100,000 wameweza kuitazama na imekaa namba 5 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, huku likes zaidi ya 17,000 zikiwa zimehusika kuidondokea ngoma hiyo na imedondoka kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.15 na comments zaidi ya 2400 pia zimeweza kuhusika kwenye ngoma hiyo ambayo inazidi kwenda viral this time round, kutokana kwamba ni moja kati ya inspiration song ambayo inafanya poa, ambayo mapokezi yake pia sokoni ni mazuri na kila mtu ana appreciate kile kitu ambacho Harmonize alikifanya. Harmonize alifanya kile kitu ambacho alistahili kukifanya ndani ya ngoma, lakini pia na producer naye na yeye mwenyewe aliweza kuplay part yake na kuweza kufanya ngoma iweze kwenda viral sana. Kwa hiyo nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tunaona mali chini ya video hii bado ni mekundu za told you before, ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Lakini pia kikubwa ambacho bado kifahamu ni kwamba itatokea alama ya kengele, utaibonyeza na hiyo itakupa uhakika wa ukipata yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata hapa hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Why you got to know, I gotta know more words, but what I can say, I do thank you ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.